Mzima.
Mzima.
Hongera sana, umependeza sana.
Asante.
Kwanza natamani kujua outfit ya leo imegharimu shilingi ngapi?
Kuanzia juu mpaka chini.
Ya kuanzia juu mpaka chini.
Gauni 700,000. Cheni bei ya kawaida tu 15,000. Eleni 10,000. Makeup 50,000. Wigi 250,000.
250,000. Okay, sawa. Kwa muonekano wako jinsi ambavyo unaonekana vizuri sana na miongoni mwa watu ambao wanasema wenye ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Natamani kufahamu ikiwa leo ni kwenye siku yako muhimu ya birthday party yako. Before ya birthday party, nini ambacho ulikuwa unawaza kwanza kwenye akili yako?
Ambacho nilikuwa nawaza, mimi kwanza kitu cha kwanza nilikuwa nawaza kufurahi tu, kuenjoy, kwa sababu moja ya kitu ambacho nakipenda ni kufurahi. Kwa sababu si unajua tunaishi mara moja.
Tumetimiza miaka mingapi?
23.
23 kweli?
Kweli?
Kwa sababu watu wengi sana waga wanajirudisha nyuma, yani wengi wanapenda kujirudisha nyuma.
Hamna, nimetimiza miaka 23.
23. Hongera sana.
Asante.
Kwenye 23 hii ambayo Gift amefikisha, nataka nifahamu kitu kimoja. Naona umekuja peke yako. Vipi birthday boy yuko wapi?
Hayupo.
Kwa nini hayupo jamani? Mwanamke mzuri kama wewe
Hajaja tu, lakini yupo, lakini hajaja.
hajaja kwa nini?
Amesafiri kikazi.
Shemeji anafanya kazi gani?
Private.
Private. Hivi kwa nini wadada huaga wanapenda sana kuwaficha wanaume zao?
Hamna, sio vizuri kuweka mahusiano public kwa sababu siku zote, yani kwanza kwa mfano ikitokea leo hii umeweka mahusiano yako public, ni lazima mtagombana. Mwingine ataanza kusimulia, ah, huyu hivi hivi. Kwa ndo sababu watu wanaweka mahusiano yao private.
Hongera sana kwanza, umependeza sana. Vile vile kutokana na hicho unachozungumza inamaanisha kwamba wewe pia ni miongoni mwa wanawake ambao wanamficha boyfriend wake au mpenzi wake, si ndio?
Sio kama namficha, ila anajulikana na watu wangu wa karibu. Sio lazima.
Watu wako karibu unamaanisha ni watu gani? Watu wako wa familia, marafiki au?
Watu ninaofanya nao kazi ni watu wangu wa karibu, majirani zangu ni watu wangu wa karibu, ndugu zangu ni watu wangu wa karibu.
Lakini kuna namna kumweka mpenzi wako public kwa watu kulishawahi kukufanya ukapoteza mmoja, au wakati mwingine huwa unapitia changamoto, labda anashawishiwa na wanawake wengine ambao ni marafiki zako?
Hapana, sijawahi kuweka mahusiano public.
Hujawahi kuweka?
Sijawahi.
Hujawahi kuweka?
Sijawahi.
Kinachokufanya huwa ambacho kinakufanya usiweke mahusiano yako public ni nini hasa?
Sioni umuhimu wa kumtangaza mtu. Nikimpenda mimi inatosha. Wakimjua wale watu wangu ambao ni watu wangu wa karibu inatosha.
Sawa.
Sio lazima nimweke kwenye mitandao.
Sawa.
Shemeji yupo kwenye tasnia, yani mwigizaji ama ni msanii?
No.
Na hapo ndo nilitaka kukuuliza pia. We ni star, una Instagram huko, unajisnap na nini na nini. Hakuna namna yeye pia anahitaji kwamba ni posti, yani anataka yeye kwamba leo nataka uniposti kwenye page yako, na huwa ikoje kama akikuomba wewe umposti?
Yaani yeye kujiposti tu mwenyewe ni changamoto. Yaani kujiposti tu yeye changamoto. Ikitokea ameweka DP inaweza kakata miaka 3.
Leo ni birthday yako. Ni kipi special ambacho unafikiria kukifanya leo hii? Tumeona umekusanya watu ni wengi wamekuja, ndugu jamaa na marafiki. Kitu ambacho umeplani leo kuwaambia like surprise ni nini?
Mi leo sina surprise, ila tu furaha yangu ilikuwa ni kufurahia na marafiki, ndugu kama hivi kama unavyoona.
Na shemeji kama shemeji yeye binafsi before hujaja alikwambia leo atakupa zawadi gani ama kuna zawadi yoyote mpaka sasa hivi ameshakupa?
Aliniuliza nahitaji nipatie zawadi gani, nikamwambia zawadi ni surprise. So mpaka sasa hivi sijui nitapewa nini.
Kwa namna ambavyo namjua shemeji, kwa namna ambavyo naishi naye, unadhani zawadi gani ambayo anaweza akakuletea?
Siwezi nikajua.
Mtu anaweza akawa ana hela lakini asitoe kwa ajili yako, anaweza akawa hana akapambana kukupa hivyo.
Okay, binafsi kwenye kile ambacho kwa umekizungumza kuhusiana na kutokumposti mpenzi wako na namna ambavyo mazingira sasa hivi yanaonekana haswa kwa mastaa kama nyinyi wa kike. Wengi wanaogopa kuweka wapenzi wao public wakiogopa kwamba labda wanawapeleka mjini na mwisho wa siku watawaacha. Wewe ni miongoni mwa watu ambao una nadharia hiyo?
Hapana. Mimi simweki public kwa sababu zangu binafsi. Afu sioni sababu ya kumweka public na ndio maana simweki.
Okay, sawa. Tukirudi kwenye upande wa kazi sasa hivi Gift miongoni mwa watu ambao unafuatiliwa sana na unafanya vizuri sana. Nataka nifahamu kuna wale ambao wanatamani kuwa kama wewe. Kipi ambacho unazingatia zaidi kwenye kazi?
Kitu ambacho nazingatia kwenye kazi ni nidhamu, usikivu, hivyo naheshimu mkubwa na mdogo, na hicho ndio kinachotakiwa.
Sini ambayo upo nayo kwenye dunia ni sini fulani hivi ambayo imekaa kimkakati. Nikizungumza hivyo nadhani mnaelewa namna ambavyo watu wanachukulia na nini. Feedback za mitaani, namna ambavyo wanakuona kwenye ule usika ambao upo nao kwenye dunia na wao wanaupokeaje?
Mimi sipokei vibaya. Alafu kwa mfano ikitokea nimecheza scene maybe hata hiyo ya kikahaba, watu wakareact, naona kama nimefikisha ujumbe vizuri, ndio maana watu wamereact. Yeah.
Haukuwahi kukutana na changamoto za namna ambayo mtu anavyokuchukulia vile kwenye dunia na ndivyo ambavyo anakuona sasa labda kimtaa mtaa ama kwenye maisha halisi?
Haijawahi kuniletea changamoto, ila nakumbuka tu kuna scene nishai kushutigi. Kuna mtu aliniuliza akaniambia, ile scene ilikuwa ni ya mimi na boy chumbani, akaniambia nyie hapo hamna chochote kilichoendelea. Nikamwambia hamna, ila ilikuwa ni ngumu sana kumtoa kwenye ile imani yake.
Okay, miongoni mwa changamoto ambayo wanapata mabinti wengi haswa ambao wapo kwenye tasnia ni kufuatwa DM na wanaume na kuletewa maneno fulani hivi ambayo wanakuwa sio mazuri. Kwa upande wako ni miongoni mwa watu ambao unaigiza na sini yako imekaa, tuseme imekaa kama mwanamke fulani hivi ambaye hajatulia. Kuna watu ambao wanakuja DM na wakizania kwamba una tabia hizo.
Mimi ni mvivu kwanza kufungua DM. Yaani nafunguaga DM mara moja moja sana. Kwa sifuatiliagi.
Fuatilia DM na usomaji.
Sifuatiliagi. Mara moja moja sana.
Okay, ushakutana na situation ya mtu anakufuata anakuambia bwana, mimi na milioni 500 Gift. Kutokana na the way ambavyo ulivyo, mimi naomba tupate usiku mmoja tu kwa shilingi labda milioni 500 na nini.
Kuna mtu tu ashaikuja akaniambia nina milioni 3, nikamwambia mimi sipo hivyo.
Na baada ya kumjibu hivyo alipokeaje?
Unajua wanaume, yeye baadaye akaniambia oh, yani akaanza kama kukanusha kwamba alikuwa hamaanishi hivyo. Oh, mimi nilikuwa nataka tu muda wako si nini. Ila mimi nilielewa.
Tuko kwenye dunia sasa hivi na tunaona namna ambavyo tasnia filamu inakuwa na watu sasa hivi wanapambana zaidi. Nje ya dunia, tamthilia gani unaona kabisa ukienda utafanya vizuri nje ya dunia?
Mimi siwezi nikasema nje ya dunia ni tamthilia gani naweza nikafanya vizuri, ila naona tamthilia yoyote ile naweza nikafanya vizuri, husika wote ule nitakaopewa.
Kwa sasa hivi mtu akitaka kufanya kazi na Gift inabidi aje na kiasi gani cha pesa?
Hilo swali jibu analo Baba Asma, mimi sina, kwa sababu mpaka sasa hivi niko chini yake.
Mna mikataba?
Ipo.
Na kwenye hiyo mikataba inakuruhusu kufanya kazi na watu wengine ama mkataba wako unakutaka uendelee kufanya kazi sehemu moja tu?
Mkataba wangu hauniruhusu kufanya kazi za YouTube, ila za kwenye TV unaniruhusu, ila ni mpaka waongee naye mwenyewe, wakubaliane wenyewe.
Na ikatokea sasa mtu ana dau kubwa na akatamani kufanya kazi na wewe, na kama ulivyosema kwamba kwa YouTube hauruhusiwi, na mtu akawa anahitaji mfanye kazi ya YouTube na akiwa na dau kubwa. Hii imekaaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu siwezi kusema imekaaje, bado jibu analo Dadi, kwa sababu hata kipindi naingia kwenye kampuni yake tulikubaliana siruhusiwi. Kwa hiyo labda ikitokea huyo mtu akaja na dau kubwa, then kazi yake nzuri, akaenda kaongea naye yeye akakubaliana, mimi nitafanya hiyo kazi.
Okay, kwenye issue kama hizo za mikataba, wasanii wengi tunaona kwamba kuna time huwaga wanakuwa wana enjoy maisha ambayo wanakuwa nayo kwenye kazi, lakini baada ya maisha kwenda unakuta mtu analalamika kwamba kuna moja na mbili nini. Kwa upande wako kwenye yale ambayo unayafanya sasa hivi, kitu gani ambacho unahisi hata iweje hawezi kikakufanya kikakutoa kwenye mchezo?
Yaani mimi kitu ambacho hakiwezi kunitoa kwenye mchezo ni tamaa.
Watu wengine maybe tamaa, labda mtu anakuta kwa mfano anahisi labda director anapata hela nyingi kuliko yeye, ndo tamaa inamsababisha hivyo.
Mbeleni tuna plani za kufanya kazi wenyewe, yani Gift kama Gift sasa akawa yeye yupo na crew yake na wasanii wake.
Mungu akijalia inshallah, maanake hamna mtu ambaye anapenda kubaki hapo hapo.
Kwenye dunia scene gani ambazo unazikubali na karakta gani ambao unakubali zaidi ukiondoa na wewe scene zako
Character ambayo nakubali, Violet.
Violet, why Violet?
Basi tu, afu mimi ni shabiki yake mkubwa.
Okay, sawa. Una kipi cha kuambia mashabiki zako kwenye siku yako muhimu ya leo?
Nawapenda sana, waendelee kutusupport, tunazidi kuandalia vitu vizuri zaidi.
Okay, asante sana.
Haya, asante.